Mahakama Kuu ya Tanzania imesema ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona itahakikisha inatilia mkazo uendeshaji wa shughuli za mahakama kwa njia ya mtandao, jambo ambalo inadai litasaidia kujihadhari na ugonjwa huo. Imesema wadawaa na wananchi wengine watakuwa wanafuatilia mashauri ya kesi zao kupitia njia ya mtandao, hatua ambayo pia itapunguza msongamano wa watu mahakamani. Kauli hiyo imetolewa na Jaji Mkuu wa Tanzania Professa IBRAHIM JUMA wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza kuhusu kusikilizwa kwa kesi hizo kwa njia ya mtandao. Jaji Juma amesema mahakama hiyo imejipanga kuanza kuendesha mashauri ya kesi hizo kwa njia ya mtandao, hatua ambayo itasaidia kukabiliana na ugonjwa huo.
Ni wito wa mahakama kwa wadawaa na wananchi kutoa ushirikiano kwa mahakama ya Tanzania na serikali kwa ujumla kutumia huduma hizi ili kuendeleza mapambano na kujikinga na ugonjwa wa corona. Kwa sasa mahakama kupitia maboresho yake ina vifaa vingi sana na vya kisasa ambazo pengine wananchi wengi hawajui zipo na zinafanya kazi. Kwa mfano, tuna ule mfumo wa kielektroniki wa kusajili na kuratibu mashauri au GSDS2 ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli Februari mwaka 2018 wakati wa siku ya sheria. Mfumo huu vile vile umeunganishwa na mfumo wa malipo serikalini. Kwa hiyo malipo na ufunguaji wa mashauri unaweza kufanyika bila kuwa na haja ya kuleta fedha mahakamani. Na mifano ipo ambayo malipo inafanyika bila wananchi kuja mahakamani. Vile vile kuna mfumo wa kuwasimamia na kuwatambua mawakili ambao ni halali, ambao wananchi wanaweza kuingia na kuangalia kama wakili ambaye amejitokeza mbele yao ni wakili ambaye ana leseni iliyo hai. Kwa hiyo wananchi tumempa nguvu ya kuweza kujilinda na utapeli ambao unaweza kutokea. Vile vile tunao mfumo wa video conferencing ambao unatusaidia sana, na huu mfumo unapendwa sana na wadau wetu wa magereza kwa sababu unawasaidia vile vile kupunguza gharama, unawasaidia shughuli za usalama na unarahisisha utoaji wa haki bila ya hawa wafungwa au mahabusu kuletwa mahakamani. Kwa hiyo tukiwa na vifaa hivi katika magereza yote, kwa mfano siku ya leo tulikuwa tuna shauri ambalo mfungwa mmoja alitakiwa aje kwenye rufani, lakini kwa sababu alikuwa kwenye gereza la mbali alishindwa kuja na akaomba tuendelee kusikiliza rufani yake bila yeye kuwepo. Lakini kama tungekuwa na mfumo huo katika gereza lake, angeweza kufuatilia kesi yake akiwa huko huko bila kuwa na haja ya kuja mahakamani. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tutalitilia mkazo sana, na kwa bahati nzuri tunapata ushirikiano mzuri sana kutoka jeshi la magereza. Kwa hiyo naomba wadau wengine, jeshi la polisi, TAKUKURU, ofisi ya DPP, vile vile tujiunge katika mfumo huu ili siku moja tuwe na mahakama mtandao hapa Tanzania.
Kisha Jaji Mkuu akaeleza namna ya kesi hizo zitakavyokuwa zinasikilizwa kwenye mahakama zote hapa nchini.
Mahakama imeweka mitambo ya kisasa ya TEHAMA kwenye mahakama Masjala Kuu Dar es Salaam. Kwa hiyo tutegemee kesi nyingi zaidi katika Masjala Kuu Dar es Salaam zitasikilizwa kwa njia ya TEHAMA. Mitambo imewekwa katika Mahakama Kuu Mbeya. Kwa hiyo Mahakama ya Kuu Mbeya itakuwa ni mfano mzuri wa matumizi ya TEHAMA. Mahakama Kuu Bukoba, kituo cha mafunzo Kisutu, chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto vile vile ni kituo kingine ambacho kitatoa huduma. Magereza ya Keko na Segerea yamefungwa mitambo ili kuwezesha wale ambao wafungwa au mahabusu wanaohitaji huduma za kimahakama wapate hizo huduma wakiwa magerezani bila kuwa na haja ya kusafiri na kuja na kuleta misongamano katika maeneo ya mahakama. Kwa hatua hii ambayo mahakama imefikia kitehama, sisi tunadhani ni njia au hatua mojawapo Itakayoiwezesha mahakama kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona na hasa kupunguza na kuondoa mikusanyiko katika maeneo ya mahakama. Mwisho kabisa, naomba viongozi wote wa mahakama katika ngazi zote, huu ndio wakati wa kuonyesha uongozi au leadership kwa kuwasaidia Watanzania waendelee kupata huduma za utoaji haki katika dunia ambayo inapata msukosuko mkubwa sana wa ugonjwa wa corona. Tukumbuke kuwa hii karne ya 21 ni karne ya ushindani, ni karne yenye usumbufu mwingi. Ugonjwa wa corona ni mfano wa changamoto za karne ya 21. Ugonjwa umeanzia nchi nyingine, lakini ndani ya miezi michache umesambaa dunia nzima. Huo ndio utandawazi wa kisasa, unaleta faida na unaleta changamoto, unaleta usumbufu, na inatutaka sisi viongozi wa mahakama tuwe na utayari wa kupambana na usumbufu wa aina yoyote.
Mpaka sasa Tanzania ina jumla ya wagonjwa walioambukizwa ugonjwa wa corona 12 ambao inaelezwa kuwa wote wanaendelea vizuri na hakuna kifo. Hii ni GSengo TV.